Mambo vipi rafiki yangu?
Ah, aisee safi sana.
Fresh kabisa.
Aisee mambo.
Unajua bwana kabisa rafiki yangu, katika msema ukweli kabisa. Mimi bwana nimefika wakati kabisa mimi naona wanasema mficha uchi hazai.
Hazai.
Yani mimi bwana nimefika wakati naona napata shida, nguo najifuria mwenyewe, najinyoshea labda nani huyu nguo mwenyewe kabisa mwenye katika usemaji na pasi wakati naenda labda mwenye katika nani kusariji kusali napiga pasi mwenyewe.
Ndio.
Umeona? Sasa labda nimeona wakati sasa kuna binti anaukonga moyo wangu kabisa rafiki yangu. Yaani anaukonga kabisa moyo wangu eh.
Na nampenda.
Nampenda kabisa, anaukonga moyo wangu. Yaani kabisa mapigo ya moyo yanaenda kasi kwake.
Ulianza.
Sasa rafiki yangu, sijui unanisaidiaje katika hili?
Yaani kwenye swala hilo mimi nishakuelewa. Sawa. Lakini sasa mimi napenda kukuuliza swali moja. Umeanza, yaani wewe ndo unampenda au yeye ndo anakupenda?
Yule binti sijajua, yani sijawahi kumwambia. Sema mimi ananivutia sana na ukonga moyo wangu.
Na hujawahi kukutana naye?
Hata siku moja namuonaga tu anapita.
Sasa hapo cha kufanya inabidi tuanze moja. Kwa sababu haya mambo haya ya kupenda inabidi kwanza yanaanza chini kwa chini, unamfuatilia au unamwendea, unamwambia moja mbili tatu, e bwana Hadija, mimi nimekupenda, nimezimika kwako, na mimi nipo tayari, sipo kwa ajili ya kukuchezea.
Nimezimika kwako. Naam.
Umeona? Unamueleza kabisa ukweli uliopo moyoni mwako. Kwa kama vipi, kama inawezekana, mimi naweza nikakusindikiza, mimi si rafiki yako bwana. Tunaondoka wote kama inawezekana.
Nisikilize. Nachokitaka mimi muoga nishakwa mimi na kigugumizi. Nachokitaka uende peke yako. Yaani labda utaenda sehemu uende kusema peke yako, yaani ukanisemee wewe. Yaani ukamwage sera wewe, sio mimi tena. Mimi na kigugumizi rafiki yangu.
Hapo saa hilo nimekuelewa. Ila cha kufanya mimi nina mazoea naye. Kwa hiyo mimi nikajua labda wewe ushaanza kuongea naye muda mrefu. Kumbe hujawahi kuongea naye.
Sijaongea naye hata siku moja.
Hilo ngoja mimi nitalifanyia kazi. Nitalifanyia kazi. Najua hamna kitu kinachoshindikana. Mungu yupo atatusaidia bwana.
Kabisa, yaani unajua Mungu atatusaidia.
Atatusaidia.
Sasa rafiki yangu ndio kama hivyo, wewe unisaidie kabisa ukamwage sera. Ukamwage sera rafiki yangu.
Mimi rafiki yangu kwa hilo jambo hilo lazima nilifanyie kazi.
Naam.
Siwezi kukuangusha wewe rafiki.
Ya soda, ya soda, ya soda hii. Ya maji.
Ndugu yangu.
Ukamwage sera yani.
Kweli upo serious?
Mimi Hadija namuelewa.
Upo serious?
Hadija na
Unamuelewa? Basi usiwaze. Mimi nitaongea naye.
haina shida.
Mimi sina pajua hata hadi kwao napajua.
Haina shida. Sawa sawa.
Basi ndugu yangu.
Mimi kwa naingia kidogo hapo.
Dada mambo.
Poa.
Dada mzima eh?
Mi mzima.
Samahani dada, nimekuita hapa kuna jambo moja nataka nikwambie.
Jambo gani?
Kiukweli dada, nimetokea kukupenda. Yaani nakupenda kutoka moyoni. Na sio mara yangu ya kwanza kusema kwamba eti nakupenda. Nilikupenda toka muda, ila nikawa sina nafasi ya kukutana na wewe. Ila bahati nzuri kwa siku ya leo Mungu katukutanisha na wewe, nimekuita ukaniitikia, ukanikubalia. Nashukuru sana kwa kuwa tumekaa hapa. Kuna jambo moja nataka nikueleze dada. Mimi muda mrefu nilikuwa nakufikiria sana, ila yani nipo nataka nikwambie tu ule ukweli kutoka moyoni. Yaani ungelikuwa unalijua jinsi ninavyokupenda mimi. Sijaja hapa kukwambia kwamba nataka nikuchezee chezee, ila mimi nataka nikuoe. Dada, ukweli ndio huu.
We kaka, chunga adabu yako. Umeniita hapa ili unieleze upumbavu wako, sio? Wewe si una mke wewe, mke wako akuridhishi. Sikia, sikupendi na sikupendi na sikupendi kwa herufi kubwa.
Dada, usiseme maneno kama hayo bwana. Mimi nakupenda na kuelewa ujue. Dada, kizuri kuna na mwenzio. Hujawahi kulisikia hilo?
Bro.
Fanya hivyo.
Wewe ndio kufanyia unyama bro.
Mwache mwenzio bwana, unamuumiza. Huyu si rafiki yako wewe.
Nakutuma piga sound bro.
Mwache.
Unapiga sound zako. Unasema sound zako. Wewe mnafiki. Mnafiki.